Ni siku ya Jumatano asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka kupitia hiki kipindi, akituinua kiroho, ambapo ninaamini na kujua ya kwamba utaweza kubarikiwa vilivyo. Karibu tubarikiwe pamoja.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka Asubuhi, na ni tumaini langu kwamba unazidi kupata kibali chake Mwenyezi Mungu, na unapoamka asubuhi hii ya leo, ningependa kukutia moyo na nguvu ili ukazidi kuendelea. Basi kabla hatujalisoma neno la Mungu la kututia nguvu asubuhi ya leo, ningependa kwanza tukapate kuomba. Ewe Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru ni kwa sababu ya mpendwa wetu ambaye Bwana anazidi kututazama na anazidi kupokea ujumbe wako katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea kwako kupitia hii runinga ukamsaidie, na kupitia hii runinga Bwana Mfalme ukasaidia watu wako ili kwamba wakaweze kuona mafanikio katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo Bwana nakuomba ili uwepo neema na kibali chako ikaweze kuwa juu ya watu wako, na watu wako wakazidi kubarikiwa na kuinuliwa kupitia neno lako. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba pamoja na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Zaburi, mlango ni ule wa 23 mstari wa 4. Na mada yetu ya asubuhi ya leo ni kwamba usihofu yale unayoyapitia. Usihofu kwa yale unayoyapitia. Usihofu kwa yale unayoyapitia. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo, Zaburi 23 mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mpenzi mtazamaji, huu ulikuwa wimbo wa Zaburi wake Daudi. Najua Daudi alikuwa amepita mengi na alikuwa katika majaribu mengi, lakini baadaye akaweza kuona mkono wa Bwana, na ndio sababu akasema hata anapopita katika uvuli wa mauti hataogopa chochote, kwa sababu alitambua ya kwamba kunaye Mungu ambaye umlinda kila wakati. Mpenzi mtazamaji, ningependa ujue ya kwamba katika mapito yako ukiwa katika ulimwengu huu, pengine mapito magumu na yangine hata huwezi kueleza watu, kwa sababu unapojihisi na unaposimama unaona ya kwamba hata ukimweleza mwanadamu hayawezi. Hata yale ambao unapitia ni Mungu wako tu anajua. Ule ugonjwa ambao umekusonga na umekufanya hata nguvu zako ziweze kuisha, udhoofike kiasi kile. Ningependa ujue ya kwamba kunaye Mungu, napo pale yale ambayo unapitia, yeye Mungu ni mwaminifu na atakuja kukutoa katika hizo shida, kwa sababu neno la Mungu limesema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Pengine umepitia changamoto za hapa na pale, pengine nyumba yenu, katika jamaa yenu umekataliwa na umefukuzwa. Pengine mahali ulikuwa umeolewa umefukuzwa na umeambiwa henda na watoto. Pengine ndugu zako wamewafukuza nyumbani pamoja na familia yako, na hujui ukae wapi, na hata una pesa za kulipia nyumba. Ningependa kukutia moyo asubuhi ya leo na nikuambia kwamba katika hayo mapito yako yote ambayo unayapitia, Mungu akiwa juu mbinguni anayaona, na Mungu akiwa juu mbinguni anaona shida zako, naye yu karibu nawe kila wakati, ili kwamba aweze kukusuluhishia yale matatizo na zile shida zote ambazo unakutana nazo. Na katika hata kupita yale magumu ambayo unapita, usiongope yale mabaya. Pengine umepitia yale mabaya ambayo umepitia kwa sababu ya ule ushuhuda mkubwa ambao unakuja mbele zako. Oh, haleluya.
Pengine umepitia yale ambayo unayapitia wakati huu, ili kesho unaposimama mbele ya watu na mbele ya wapendwa, hakika ukasimama na useme yale ambayo nimepitia, kwa sababu ushuhuda unatokana na yale mambo mazito ambayo mwanadamu anakutana nayo. Ushuhuda si mambo ya kucheka na kufurahisha watu. Ushuhuda unasema na mtu, na hakika wale ambao wanatazama ule ushuhuda ama wale ambao wamesikia ule ushuhuda, hakika nao pia waweze kujua hakika kunaye Mungu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, ningependa asubuhi ya leo ujue ya kwamba katika mapito yako yote usiongope, na hata usiongope yale mabaya ambayo wamekufanyia. Usiyaongope hata yale ambao wamekufanyia, wakakutukana, wakakufukuza nyumbani, hata wakakunyima ile zile haki, wakakunyang'anya shamba. Wewe usijali, enda na Mungu na umwambie Mungu, na hakika siku zijazo watakuja kutambua hakika kunazo nguvu zake Mwenyezi Mungu ambazo zinafanya kazi. Bwana akubariki, Bwana akuneemishe, na yale mambo yale unapitia na mapito yako yote yale unapitia, Mungu akurehemu, na nitazidi kukuombea ili baraka zake Mwenyezi Mungu na kibali chake ukiweze kuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Mungu, ewe Baba wetu uliye mbinguni, tunalitukuza jina lako na tunaliheshimu jina lako, sababu jina lako ndilo jina ambalo tunaliitia kila wakati. Na tunapokuomba Bwana, wewe unakuwa mwaminifu. Bwana, neno lako limetuangiza ya kwamba tujapopita katika uvuli wa mauti tusiongope, maana wewe kila wakati hutulinda. Hakika Bwana Mfalme, tazama mtazamaji wetu na ukazidi kumuinua katika mahitaji yake. Bwana, pengine amefukuzwa nyumbani na hajui aende wapi. Pengine vita vimezuka na aelewi atafanya nini. Pengine ndoa yake imezambaratika. Mungu, nakuomba ili ukamfikie katika jina la Yesu Kristo yule mtazamaji, na ukamuinue Bwana Mfalme, na shuhuda zako zikaweze kuonekana kwa watu wako, kwa sababu najua ya kwamba wewe ni mwaminifu. Bwana, zidi kutubariki, nazidi kutuongoza, nazidi kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba pamoja na kuamini, amina. Bwana akubariki na akuongoze, na hadi hiyo kesho tutakapokutana majaliwa, neno litaendelea. Amina, amina, amina. Barikiwa.
Usihofu kwa yale ambayo unayapitia kwa sasa. Mungu ama Bwana ndiye mchungaji wako. Bwana ndiye mchungaji wangu. Hiyo ni zaburi ambayo watu wengi wanaijua kuanzia utotoni ama kutoka utotoni. Wewe mtazamaji wangu, je, unaamini hivyo na unaamini ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako? Unaweza kuwa unayaona magumu, unaweza kuwa umeyapitia mengi, unaweza kuwa unaamka hata katika uso wa dunia unajiuliza, nimeamka nifanye nini? Mungu yuko na jibu kwa sababu yako, na Mungu anakujua. Mungu anakufahamu vizuri sana. Mungu anaelewa ile hali ambayo uko kwa sasa, hilo ambalo hatulijui, anajua yote. Na Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako, na huyo Mungu ndiye mchungaji wako, na bado anaendelea na kukuchunga na ataweza kuendelea na kukuchunga. Haijalishi ni yapi ambayo umeweza kuyapitia, ni yapi ambayo umeweza kuyaona, ni changamoto za aina gani ambazo umeweza kuziona mbele zako. Mungu anaelewa hali yako kabisa. Unaweza kuwa unatutazama ukiwa katika hospitali, unaweza kuwa unatutazama hata ukiwa katika nyumba yako, lakini yale ambayo unayapitia unaumwa na mwili wako sana. Hata unaweza kuwa unatembea na wheelchair mahali ambapo upo. Lakini mtazamaji wangu, ninakwambia ya kwamba kulingana na vile ambavyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza kututia moyo, endelea na kujua na kuamini ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako, anakuchunga hata kwa hayo yote ambayo unayapitia. Mungu anayajua, Mungu anakuona na Mungu anakuchunga, na utaweza kuumizwa na lolote lile.
Pia ni asubuhi ambayo ninaamini na kujua ya kwamba wengi tutakuwa katika safari, ni kwa sababu ya kuenda katika mazishi ya mama yetu, mama wa baba yetu Archbishop kwa siku ya leo. Wale ambao wanasafiri, ninawatakia safari njema. Mungu awe mbele zenu na Mungu akaweze kuwaongoza. Na katika hiyo hafla tunaomba tu na ni maombi yetu tu kupitia hiki kipindi, Mungu akaweze kuendelea na kufariji familia yote na wote ambao watakaoweza kufika katika hiyo hafla. Barikiweni na Mungu awe pamoja nanyi. Bye bye.